Kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Biblia kuwa ni uongo. Sasa ukikuta vitu hivi usiulize, huruhusiwi. Kwenye Uislamu sio hivyo. Kwenye Uislamu kuko wazi kufanya reasoning, questioning, kufanya research, kwa sababu dini yenyewe haikujibana, iko wazi, ni dini inayokubaliana na maumbile. Sasa innamal a'malu binniyati, wao wanasoma Qur'ani kutafuta mahala watakapoweza kujenga hoja kukwamisha Uislamu, lakini wanaoweza kuwakwamisha ni wajinga. Hili suala watakalokuuliza mbona linajibika tu, kusema Mungu ana nafsi, kwa hiyo atakufa kwa sababu kullu nafsin dha'iqatul maut. Hizi ni hoja za kimantiki. Mantiki, nitoe mfano, pepo ni kwa ajili ya Waislamu, tunavyosema sisi Waislamu wataenda peponi. Mayahudi pia wanasema pepo ni kwa ajili yao, kwa sababu wao ndo watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Pepo ni kwa ajili ya Mayahudi tu. Na Wakristo wanasema hivyo hivyo, ni wale ambao Bwana yuko ndani yao ndo watakaorithi ufalme wa mbinguni. Sasa mtaurithi mwenyewe kafa. Sasa anayerithiwa ni yule ambaye kafa, yeye ndo anayerithi hivi vya ulimwenguni na vyenu pia. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurjaun. Sasa ndiyo kullu shay'in halikun, lakini iko illa wajhahu, kila kilichopo kitateketea ila yeye. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kilichopo ulimwenguni chochote kiko kwa muda kitateketea, ila atabaki Mola wako, dhati ya Mola wako mwenye utukufu na heshima, yeye ndo mwenyewe yupo. Kwa hiyo hizo aya ziko nyingi sana. Sasa kusema kwa kuchukua neno tu nafsi, kila nafsi itaonja kufa, ina maana kama na yeye nafsi Mwenyezi Mungu ataonja kufa. Hii mbona iko very simple, inajibika tu. Sasa tatizo ni kwamba wengi wetu ndo hatutaki kusoma, na madrasa kugumu, watu hukimbia sana, hata wazee hawapeleki watoto wao, lakini shule hakosi. Shule akienda anapigwa na 1500 kwa mtu masikini ya kutumia pocket money. Akienda madrasa anakwenda mchafu mchafu, nguo imejaa viraka, wala hajaoga, maana anakuwa hata hana concentration, hana hamu, hana vipi. Kwa hiyo ndo maana masuala madogo kama haya yanashinda kujibu. Kwa hiyo Mungu si nafsi kama hivyo ilivyo nafsi yetu sisi, ni utaratibu wa lugha tu. Tunasoma mara nyingi vitu kama hivi vya ufundi wa kilugha. Faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum. I'tidau ni neno baya, ni dhulma. Sasa Mungu mwenyewe anasema faman i'tada alaikum, anayekufanyieni jeuri, fa'tadu alaihim, mfanyieni jeuri, bimithli ma i'tada alaikum, kwa mfano aliyokufanyieni jeuri. Hii tushapita mara nyingi, tunasema haitafsiriwi hivyo. Al-i'tidau ya kwanza hii ndo jeuri, hii ndo dhulma, kaifanya yeye kafiri kukufanyia weye alichokutaka weye Allah. Usikae tu ukasema haya ndo Mungu alonitakia, kanitaka niwe na subira basi nitastahimili, leo kanidhulumu na kesho na aje nidhulumu. Kakwambia weye usikubali kudhulumiwa, la tadhlimuna wala tuzlamun, msikubali kudhulumiwa, lakini na nyinyi msidhulumu. Sasa faman i'tada alaikum, atakaye kufanyieni jeuri akakudhulumuni, fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum, dhibitini jeuri yake na nyinyi asiwadhulumu, kwa mfano ule ule na kwa nguvu ile ile. Al-awwalu dhulmun, ile itidau ya mwanzo ni dhulma, wa thani adlun, hii ya pili ni uadilifu. Kwa hiyo Isa kusema taalamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, hakummithilisha Mungu na yeye kuwa wako sawa sawa. Siri ya yaliyo ndani ya nafsi yangu wewe unayajua, lakini mie unayoyajua wewe siyaelewi. Ni presentation tu. Hajamfananisha na yeye kwamba Isa kamfananisha Mungu na yeye wako sawa sawa. Hiyo ndo maana yake. Mungu hafanani na kitu chochote, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir.
Hafanani na kitu chochote katika vilivyopo tunavyovielewa na tusivyovielewa, hafanani na chochote, lakini anasikia na anaona. Hasa wewe ukichukulia anasikia, basi masikio anayo. Ukichukulia anaona, ina maana macho anayo, utakuwa unakosea. Ni vigezo vya kimantiki. Sasa Waislamu wataenda peponi. Waislamu wanavaa kanzu. Ukaja ukamwona Joni Robati kavaa kanzu na kofia, utasema huyu mtu wa peponi. Kwa nini kavaa kanzu, kavaa na kofia ya baraghashia? Maana yake ni Muislamu anaenda peponi. Tunatakiwa tusome sana, hivi ni vitu vidogo vidogo sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim wamatti'na bin nazari ila wajhikal karim waj'alna minal ladhina tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im wakhtim lana bis sa'adati minka ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Rabbana ja'alna hadina almuhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu alayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.